Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Septemba 29, 2023 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangalia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Kwa asubuhi ya leo linaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema neema ya nukia Tanzania kuuza sukari ughaibuni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, neema ya nukia Tanzania kuuza sukari ughaibuni. Lakini mahojiano maalum, mkurugenzi CMA afichua siri kuhusu uteuzi wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Nchemba aomba Swedeni kutoa zaidi misaada miradi uchumi. Huyo ni Mwigulu Nchemba aomba Swedeni kutoa zaidi misaada miradi ya uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe inayosema BAKWATA ukabila udini katu visitugawe. Hao ni viongozi wa BAKWATA wasema ukabila udini katu visitugawe. Hiyo ni habari ndani ya siku ya Maulidi ya mazazi ya Mtume. BAKWATA watoa neno, yasisitiza kutunza amani ya nchi kwa manufaa yoyote, yakemea ukanda na itikadi za kisiasa zinazoenezwa na watu au vikundi vyenye nia mbaya na kutaka kuivuruga nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini katika ripoti maalum, wataalamu waonya popo hatarini kutoweka. Wataalamu waonya popo hatarini kutoweka. Lakini kuna habari inayosema meneja TARURA adaiwa kuwatisha maofisa TAKUKURU kwa bastola. Meneja TARURA adaiwa kuwatisha maofisa TAKUKURU kwa bastola. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Yanga tutatinga hivi makundi CAF. Yanga tutatinga hivi makundi CAF. Gamondi afunguka tiketi ya kucheza makundi imebebwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba nao kuimaliza Dynamo kibabe. Simba kuimaliza Dynamo kibabe. Lakini kimataifa kuna habari inayosema Chelsea yajitosa kumwania Osimhen. Chelsea yajitosa kumwania Osimhen. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa mbili nasema Mchengerwa na Masauni watekeleza agizo la Rais Samia. Mchengerwa na Masauni watekeleza agizo la Rais Samia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Ni agizo gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Samia ang'ara ujenzi wa hospitali Kusini. Samia ang'ara ujenzi wa hospitali Kusini ni utekelezaji wa ilani ya CCM kwa vitendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini siku ya mazazi ya Mtume, BAKWATA tuna imani na Samia. BAKWATA watoa neno tuna imani na Samia. Siku ya mazazi au Maulid Day, wanasema tuna imani na Samia, yaridhishwa na utendaji kazi wake, wakoshwa na kasi ya maendeleo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema RC Malima afichua siri ya migogoro ya ardhi. Huyo ni RC Malima afichua siri ya migogoro ya ardhi, asema wapo viongozi wanaonufaika. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Kajubi aachia ngazi MCT. Kajubi aachia ngazi MCT ni baada ya miaka 15 Sungura amrithi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti ya Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Inaandika pambano la Mwakinyo la zua gumzo. Hiyo ni habari ya Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Pambano la Mwakinyo la zua gumzo, ni muda tu Yanga kuyafunga hesabu kwa Al Merreikh. Ni muda tu Yanga yafunga hesabu kwa Al Merreikh. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kivumbi ligi kuu bara kuendelea leo. Kivumbi ligi kuu bara kuendelea leo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Majira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Mavunde apongeza uwekezaji maabara ya MCA Geita. Mavunde apongeza uwekezaji maabara ya MCA Geita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Chande aanza kazi akitaka ubunifu shirika la Posta. Chande aanza kazi akitaka ubunifu shirika la Posta. Hiyo ni habari ukurasa wa 4.
Lakini kuna habari ukurasa wa 9 unasema upasuaji wa ubongo kwa akili mnemba AI itawezekana ndani ya miaka miwili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari inasema TCCIA yawapa mbinu wafanyabiashara nchini, ni namna ya kuhimili ushindani soko huru Afrika. Wapewa mafunzo watakiwa bidhaa Tanzania ziteke soko hilo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Kassim Majaliwa awapa ujumbe wa Rais Samia viongozi wa dini. Kassim Majaliwa awapa ujumbe wa Rais Samia viongozi wa dini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini TARURA kuunganisha Iringa Morogoro kupitia Kilolo. TARURA kuunganisha Iringa Morogoro kupitia Kilolo. Tanzania kushirikiana na wawekezaji wa kimataifa kuendeleza sekta ya utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Robertinho aipigia mahesabu makali Power Dynamo. Arteta na wachezaji awapa mbinu mbadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Dr. Ndumbaro awatembelea Singida Fountain Gate jijini Cairo. Dr. Ndumbaro awatembelea Singida Fountain Gate jijini Cairo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuangazia gazeti la Wamachinga kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele inaandika TARURA sasa kuziunganisha Iringa na Morogoro kwa lami. BAKWATA tunaridhishwa utendaji wa Rais Samia. Katibu mkuu atumie baraza la Maulidi kuelezea namna serikali inavyoleta maendeleo kwa Watanzania ni katika uchumi, kijamii, kisiasa na katika kuboresha mfumo wa demokrasia nchini. Waziri mkuu awataka viongozi wa dini kuelimisha kuhusu athari za madawa ya kulevya. Hao ni BAKWATA wasema tunaridhishwa na utendaji wa Rais Samia. Lakini nchi jirani zahamasishwa kutumia reli za Tanzania. Nchi jirani zahamasishwa kutumia reli za Tanzania. Lakini TASAC ZMA zapongezwa kutoa elimu fursa za bahari. Tujiandae kimkakati AFCON 2027. Tujiandae kimkakati AFCON 2027. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Carabao Cup, Man United yapangwa kukipiga na Newcastle United. Hiyo ni kimataifa. Lakini Waziri Ndumbaro atembelea kambi ya Singida Fountain Gate nchini Cairo. Wachezaji watatu wa Power Dynamo kukosa mchezo dhidi ya Simba. TFF yazionya Coastal Yanga, kocha wa Azam FC apigwa faini. Hao ni TFF wazionya Coastal na Yanga, lakini kocha wa Azam FC apigwa faini. Yanga shtukia mtego wa wapinzani wao El Merreikh. Yanga washtukia mtego wa wapinzani wao El Merreikh. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele, linaanza na habari ya kuandika wagonjwa wa kichaa cha mbwa waongezeka da. Wagonjwa wa kichaa cha mbwa waongezeka da. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Mchengerwa wa Masauni wakaa mguu sawa kutekeleza agizo la Rais Samia. Lakini uvamizi ujangili kikwazo hifadhi ya Burigi Chato. Vikundi vya uporaji vya Itesa Katavi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini TARURA kiunganisha Iringa na Morogoro. TARURA kuiunganisha Iringa na Morogoro ni kupitia Kilolo baada ya kufungua barabara ya Mhanga Mgeta kilomita 17.5. Awali ilikuwa haipitiki kutokana na milima mikali ambapo imegharimu shilingi milioni 282. Sasa itasaidia wananchi kusafirisha kirahisi na kufikisha mazao ya soko kwa haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Baraka Majogoro hawa mchezaji bora wa mechi Afrika Kusini. Huyu ni Baraka Majogoro Mtanzania, hawa mchezaji bora wa mechi Afrika Kusini. Lakini Mwakinyo azichapa na Mnamibia. Huyu ni Mwakinyo mtoto wa Kitanga azichapa na Mnamibia. Mashabiki wa Power Dynamo wawasili Dar es Salaam. Mashabiki wa Power Dynamo wawasili Dar es Salaam. Aziz Ki Andambwile amkubali Aucho. Aziz Ki Andambwile amkubali Aucho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, inaanza na habari inayosema Kajubi ang'atuka MCT Sungura kumrithi. Hiyo ni baada ya miaka 10 na zaidi. Lakini CCM wapinzani washauri AFCON 2027 iimarishwe East Africa. Ujenzi wa bomba la mafuta wa Iva Tanzania atoa bilioni 484. Mbwa mng'ata watu 20,000 miezi 8 Dar es Salaam yaongezeka.
Hicho ni homa ya kichaa cha mbwa chaongezeka mkoani Dar es Salaam. Samia ahimiza amani na umoja. BAKWATA ya kerwa na ongezeko la talaka. Hao ni BAKWATA wakerwa na ongezeko la talaka. Lakini Biteko kusimamia agizo la Samia katikati kukatika katika kwa umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Kwenye mahojiano maalum, Balozi Amina akerwa na viongozi kusubiri kusimamiwa. Nape tunajipanga kura zisipigwe kidijiti. Nape asema tunajipanga kura zisipigwe kidijiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Dr. Ndumbaro awatia moyo Singida Fountain Gate huko Cairo. Mwakinyo na Namibia leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Bodi yazishukia Simba Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye burudani, Jay Melody ahidi makubwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Inasema Jay Melody ahidi makubwa. Hiyo ni gazeti la Habari Leo na ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini. Asubuhi.